Michezo hii kwenu nyinyi kama wabunge kuna lolote ambalo mnalipata?
Ya michezo hii, kwa sababu unajua kuna michezo kama hivi tunaingiza afya. Unajua wakati mwingine, unajua muda mwingi sisi kama wabunge kwa nafasi zetu tunatumia muda mwingi sana kukaa kwenye viti na wakati mwingine kama hivi kwa nafasi zetu sisi kama waziri tunazunguka sana, muda mwingi kuna magari. Kwa hiyo muda ule wa kufanya mazoezi wakati mwingine unakosekana. Unapata nafasi kama hii kupata mazoezi pia, lakini pia unapocheza mechi maanake ni kwamba kuna jambo fulani unaingiza katika mwili, kwa maana nazungumzia afya. Lakini sio hilo tu, pia tunaendelea kupata mashirikiano, kwa sababu wakati mwingine kwa mfano sisi kama mawaziri na wabunge wakati mwingine wanaonekana kama ni watu ambao wako mbali sana, kwa maana huyu anaonekana yuko serikalini, huyu yuko bungeni. Lakini michezo kama hii maanake inaimarisha mahusiano yetu, inajenga urafiki, lakini pia kutambuana kwamba sisi sote ni sehemu ya bunge. Kama unavyoona leo hii tumewashirikisha mpaka watumishi wa bunge. Maanake ni kwamba tunakutana kada zote zinazotengeneza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeona hapa yuko upande wa serikali, yuko mtendaji mkuu wa serikali kwa maana ya waziri mkuu, lakini yuko spika, wako wabunge, wako mawaziri katika kada zote, lakini pia wako wafanyakazi katika kada zote. Kwa hiyo naweza kusema kwa namna moja nyingine, michezo hii sio tu inatusaidia katika afya, lakini inajenga mahusiano na kutambulisha zaidi katika maana ya mashirikiano yetu kiofisi na kikazi zaidi.
Sawa, jana ilikuwa ni birthday ya mama yetu kipenzi kabisa, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unahisi amefanikiwa kwa kiasi gani kwenye sekta hii ya michezo?
Kwa kweli naweza kusema amefanikiwa sana. Yaani unaweza wewe kama mchambuzi unaweza kuchambua katika kada mbalimbali, lakini kwa maana ya michezo kwa jumla yake amefanikiwa sana. Leo hii kwa mfano katika michezo ya mpira wa miguu tu, ligi bora ni ligi ya Tanzania katika eneo hili la Afrika Mashariki, Kati na Kusini. Ligi yetu imeendelea kuwa bora, lakini pia unaona jinsi ambavyo michezo imekuwa pia ni sehemu ya milango ya kufungua ajira. Vijana wanapata ajira, watu wanaajiriwa. Mpira sasa umetoka katika level ile ya zamani ya butua butua, sasa hivi watu katika professional zaidi, kwamba watu wanapata nafasi za kucheza, watu vijana wanatengeneza maisha, unaona mabadiliko katika maisha ya watu, lakini pia unaona michezo mingine kama upande wa boxing, sasa hivi nchi yetu imeanza kujulikana katika boxing.
Mandonga huyo anatutangaza huyo.
Na Bwana Mandonga anafanya vizuri sana, na mimi binafsi yangu nampongeza na kumtia moyo. Lakini pia kwa mfano hata kwenye basketball unaona ligi ya mpira wa basketball nayo sasa imekuwa, mashindano ya mpira wa kikapu kwa maana ya ngazi ya ligi ile ya taifa, ile ambayo inashirikisha mikoa, lakini ligi za ndani pia. Kwa hiyo unapozungumza michezo kwa jumla yake, kwa kweli naanza kuona kwamba tunaweza tukasema kwa maana tukichambua mchezo mmoja mmoja, iko michezo ambayo tumefanikiwa sana, iko mingine hatujafanikiwa, lakini kwa jumla yake michezo tumefanikiwa.
Rais Samia ametoa mikopo kwa ajili ya wasanii, lakini pia watu wa sanaa kwa ujumla.
Ndio.
Unahisi sasa kuna haja ya wizara kujaribu kuwatazama pia hata wanamichezo hao wa basketball na michezo mingine kwa ajili ya kuna wao pia kuweza kuhakikisha wanawapatia mikopo, kwa sababu tunaamini kwamba mchezaji miaka 30 anastaafu.
Ya mikopo ile ni lazima iendane na mazingira mengi, kwa sababu vyama hivi vya michezo lazima viwajali wale ambao wanavifanya vinakuwa vyama. Kwa mfano kwenye mpira wa miguu, chama cha mpira kama football kama TFF wakishirikiana na bodi ya ligi na chama kile cha wachezaji wale wa ligi, ni lazima kiangalie maslahi makubwa ya wachezaji. Wachezaji sio tu kwamba wanahitaji hela na mikopo, lakini wanahitaji pia kuandaliwa mazingira. Kwa mfano unaona leo hii mtu kama David Beckham, wakina Ryan Giggs, wakina Steve Gerrard wanaendelea kufanikiwa pamoja na kwamba wameacha kucheza mpira siku nyingi. Kwa nini wanafanikiwa? Ni kwa sababu ya mazingira mazuri ambayo yameandaliwa na vyama vile vya kiprofessional kuwalea wana michezo. Kwa hiyo mimi kwangu heshima kubwa napeleka kwa vyama vya michezo hivi viweze kuwa chachu za kuibua nini mahitaji ya wachezaji wao, ili baada ya kustaafu mpira au baada ya kustaafu michezo hiyo, basi waweze kuwa wanaweza kujibeba wenyewe katika maisha yao. Bila kufanya hivyo tunaona kwa sababu unajua michezo hii ni mambo ya umri. Kuna umri ukishafika automatically tu uweze kufanya. Tofauti na kwenye maeneo mengine kama kwenye siasa unaweza kufanya mpaka uzeeni huko, lakini michezo ni jambo la umri. Kuna umri ukifika manake huwezi kuendelea kucheza. Hivyo unaweza kujikuta kwamba automatically nani mwili wenyewe umepoteza nguvu, Hivyo kaingia kwenye dimbwi la umaskini. Kwa hiyo kwangu mimi vyama hivi vya kimichezo vijiangalie na vijikite sana kuona jinsi gani vinaweza vikawasaidia watu wao.
Turudi kwenye timu yako pendwa kabisa Young Africans. Unahisi pointi 6 zinatosha tu kusema kwamba mnaweza mkamaliza mabingwa kwenye msimamo wa ligi kuu?
Sisi kwetu nadhani ndio tunapozungumza na wachezaji na viongozi, tunachowaambia sisi tunataka tuone timu inacheza. Hata kama ni dakika, hata kama tumebakiza pointi moja kuchukua kombe, lakini hizo mechi zilizobakia tunahitaji kushinda ili kulenga heshima ya timu. Sababu mwisho wa siku heshima inakuja pia na historia. Maana kwa mfano leo hii kama tunafanikiwa kumaliza ligi yote tena bila kufungwa, ni heshima kubwa. Lakini kama tunachukua kombe leo, alafu baada hapo sasa tukasema basi kwa sababu tumeshachukua kombe, sasa mechi zilizobakia tuziachie tu atufunge, kuna kitu fulani tutajinyima. Sisi tunapenda zaidi tuweke historia kwamba ni timu ya kwanza kuchukua kombe mara mbili bila kufungwa mechi.